Taasisi ya urais. Urais ni taasisi na sio mtu. Mtu inakuwa tu tukifuata katiba yetu na mambo mengine, kati yetu mmoja lazima awe rais, akae pale kuangalia mambo yanavyokwenda. Lakini urais ni taasisi ambayo inakuja na mamlaka yake, inakuja inatoa miongozo, inakuja inatoa nini. Kwa hiyo yoyote anayekuweko pale, yoyote anayekuweko pale anafanyia kazi taasisi ya urais. Sasa kama humpendi aliyopo, penda nchi yako, penda nchi yako. Lakini jengine, tunaambiwa kwamba mamlaka na uongozi wote unatoka kwa Mungu, si ndio? Na sisi sote hapa tuna dini zetu na tunaamini Mungu, si ndio? Sasa kama humpendi aliyopo, mheshimu Mungu wako kwa kujua kwamba aliyepo amewekwa na Mungu. Mheshimu tu Mungu wako. Samia aliyopo, Samia simpendi, simpendi tu. Kwa sio usimpende yeye ukapuuza na yote yanayozunguka hiyo taasisi aliyopo. Yale yanayotokana na taasisi ya heshimu, mchukie yeye tu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni conclude kabla sijaingia closed session kwamba mzigo tuliobeba, kiapo tulichoapa ni kikubwa. Lakini tuliapa pia kiapo cha maadili. Na kule ndani kuna mambo mengi mmeyasema kwa midomo yenu. Sitotumia nafasi yangu kwa ajili hii, kwa ajili hii, kwa ajili hii. Lakini tukifuatana mmoja mmoja, wengi wetu kile kiapo hatukifati. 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 Na mijifaili hapa ya assessment ya kila mmoja wenu. Kila mmoja wenu. Mnapishana tu viwango vya makosa, lakini kila mmoja ana dosari zake. Kwa ukiziangalia zile dosari unajua kabisa hapa kiapo hakifuatwi, kinapigwa chenga. Hakuna duniani, hakuna mtu ambaye yuko 100% perfect. Wote tuna kasoro zetu, wote tuna kasoro zetu, lakini zile kasoro zisizidi yale tunayotaka kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kwa ujumla nilikuwa niseme hivyo.